Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sport Club kutangaza na kusema kwamba wako tayari kumsajili Feitoto mara baada ya yeye kumalizana na klabu ya Yanga, leo hii Feitoto alikuwa amefika katika ofisi za TFF kwa ajili ya kusikiliza shauri lake kuhusiana na kesi yake ambayo imekuwa ikiendelea dhidi ya Yanga ya yeye kutaka kuvunja mkataba na kuachana na klabu hiyo, na ambapo leo hii ameweza kuulizwa kuhusiana na swala ambalo alilisema mtendaji mkuu ambaye ni CEO wa klabu ya Simba Sport Club kuhusiana na yeye kutaka kumsajili mchezaji huyo katika dirisha kubwa la usajili. Feitoto amefunguka na kusema kwamba mara baada ya kumalizana na klabu ya Yanga hataweza kuitumikia klabu yoyote kwa sasa nchini Tanzania, na hivyo ataweza kutimkia ugaibuni, ambapo inatajwa kwamba mchezaji huyo huenda akaelekea nchi za Uarabuni ambapo amepata dili nono, ambapo inatajwa kwamba mchezaji huyo huenda akasajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Ndio maana kwa sasa amekuwa akihangaikia kuvunja mkataba na klabu hiyo ya Yanga, ambapo tunafahamu mkataba wake unamalizika mwakani mwaka 2024 ya mwezi wa 5. Sasa ameona kwamba swala hilo endapo itashindikana kwa sasa, basi huenda ikashindikana kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili ambalo linafunguliwa mwezi wa 7, na hivyo leo hii ameweza kufika katika ofisi za TFF kwa ajili ya kufuatilia shauri hilo ambalo TFF imeitupilia mbali na kudai kwamba bado inachunguza na kuweza kuangalia ni kipi kifanyike ili mchezaji huyo aweze kuondoka ndani ya klabu hiyo, ambapo Yanga pia imekuwa ikitajwa kwamba wanataka kumuuza kwa kiasi cha shilingi milioni 384 za Kitanzania. Endapo kuna klabu itaweza kufika dau hilo, basi huenda klabu ya Yanga ikaweza kumwachia mchezaji huyo rasmi kwenda kuitumikia klabu anayohitaji. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekisema Feitoto kwamba hayuko tayari kwenda kuitumikia klabu ya Simba kutokana na sasa hivi hawezi kuendelea kuitumikia klabu yoyote hapa nchini Tanzania? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.